Bana, nipo maeneo ya hapa ni Mbuyuni au stendi ya Mboya?
Vyovyote Mbuyuni, stendi ya Mboya, yote yote.
Sawa, tuko vijana street hapa, duka la kwa Kikwete hapa, maspea mabajaji, pikipiki unazipata, lakini nimekutana na mashabiki wa Simba na Yanga. Na kubwa tunazungumza pia kuhusiana na swala zima la michuano ya kimataifa, lakini tunazungumzia kuhusiana na namna vile jinsi ambavyo tumeishuhudia mechi ya jana. Mashabiki wa Simba wamekuwa na furaha kubwa, lakini kuna tukio kubwa ambalo lilitokea la swala zima la viti kuvunjwa. Moja kati ya tukio ambalo linatukumbusha mwaka 2016, unakumbuka?
Vibaya mno, nakumbuka.
2016 ilikuwa ni Oktoba hiyo. Wanasema kuna mtu alifunga goli
La mkono.
la mkono, mashabiki wa Simba wakaingiwa na jazba, tukashuhudia viti vilivyovunjwa zaidi ya viti takriban 200. Lakini kama utakuwa unakumbuka na mfuatiliaji vyema wa michezo, mwaka huu serikali ilitenga bajeti takriban bilioni 30 na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya ukarabati wa uwanja ule wa kwa Mkapa, na uzuri tu ni kwamba tutaodhi michuano ya CHAN mwakani, lakini pia African Cup of Nation, kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2027. Kwa taswira ambayo tumeiona iliyotokea kwa siku ya jana kwa mashabiki kung'oa viti na kurushiana, pengine kama shabiki hili wewe unalitazama vipi?
Mimi kama shabiki kwanza imeniuma. Tumeitia hasara serikali na pia si tabia nzuri kwa kung'oa viti. Japokuwa baadhi ya watu wanasema kwamba viti viling'olewa na mashabiki wa Yanga, maana ule upande walikuwa wamekaa jukwaa la mashabiki wa Yanga kwamba mashabiki wa Yanga ndio waling'oa vile viti baada ya Kibu Denis kupiga goli la pili. Lakini yote kwa yote tunasema sio tabia nzuri, na naomba kabisa sheria zichukuliwe, hatua na sheria kali zichukuliwe kwa hilo swala. Haiwezekani vitu ving'olewe pale kwa Mkapa.
Lakini mashabiki wa Simba nyewe mmesema mnakuja hata na viti vyenu uwanjani,
Yaani hiyo haina shida. Yaani tutaenda hata na mabenchi. Tutaenda na mabenchi yetu pale kwa Mkapa. Tutaenda na viti vyetu kuangalia game. Hata wakisema hata kesho game inachezwa kimataifa, tutaenda na viti vyetu potelea mbali.
ndio maana kwa mmeamua kuvunja viti.
Ile ilikuwa ni jazba tu. Hata kama ni wewe lazima ingekuuma. Najua ile iliuma watu wa Yanga walioung'oa viti na sio wa Simba. Ile goli limewauma vibaya mno. Kama mimi ilivyoniuma walivyorudisha kule Mazembe. Nilichukia vibaya mno.
Bwana, wewe ni shabiki wa Yanga, wanasema bana, je, mashabiki wa Yanga ndio mmeng'oa viti baada ya Kibu kufunga goli, ni ukweli?
Ni ukweli kabisa, ni jambo liko dhahiri kabisa.
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Mimi ni Simba damu damu, mi sio Yanga.
Ah, kwa hiyo kumbe sio Yanga. Ah. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga waliong'oa viti.
Ndo ameng'oa viti.
Bana, kuna shabiki wa Yanga hapa? Hamna shabiki wa Yanga?
Shabiki wa Yanga hamna hii gereji hamna.
Mashabiki wa Yanga hapo hamna? Sawa. Sawa, baada ya mechi jana kucheza tumeshuhudia kundi bado ni gumu kwa upande wa timu ya Simba. Timu ya Waarabu wala Tunisia ndio hawana point, lakini wengine ndio wana pointi 6-6. Kundi unaliona vipi? Achilia mbali swala zima la kadhaa za kung'olewa viti.
Kusema kweli bana, kundi letu ni gumu, la ugumu wake kiasi fulani. Kundi letu ni gumu. Yaani ukiangalia Bravo, Constantine, Simba wote tuna pointi 6 na wote tumecheza mechi tatu tatu. Na hapa na sisi Simba ugumu wetu uko wapi? Tuna game moja tu ya nyumbani na nyingine zote ni ugenini. Hapo ndio ugumu wetu. Lakini tungekuwa kuna game mbili za nyumbani kidogo tungekuwa yani kidogo afadhali afadhali tungesema hapa tumepita. Lakini kusema sisi tumepita moja kwa moja hapana. Ile pale kundi bado ni gumu vibaya mno.
Kwa hiyo mnaweza msiende.
Mguu nje mguu ndani kaka. Mguu nje mguu ndani.
Lakini kila mtu anashinda mechi zake.
Kushinda mechi zako nyumbani kama sisi tulivyoshinda. Mbona tulipoenda Constantine tumepigwa. Wewe tegemea tukienda kwa huyu nani huyu tumecheza naye jana.
Sawa.
Tukienda kwake tutashinda? Yaani hapo ni uongo.
Lazima mkashinda.
Labda aje Constantine hapa tujitahidi tena kwa nguvu. Yaani kwa damu na jasho. Lakini kusema kwenda kushinda kwao ni uongo. Pointi 3 hapo tutachukua, lakini tukienda kule tutafute pointi moja moja.
Bana sawa, wewe jamani, mshabiki wa timu gani? Naona umepoa sana yani.
Mimi mshabiki wa timu ya Simba mnyama.
Timu ambayo umevunja viti jana.
Hapana, mimi sijavunja viti.
Tukio la kuvunja viti jana, kama mshabiki pengine unalizungumziaje?
Sio jambo zuri, lakini mashabiki wangu ndio waliovunja viti wakasema kwamba Simba sisi tumevunja viti. Ndio.
Kwa hiyo waliovunja viti ni mashabiki wa Yanga jana. Kundi la Simba walizungumziaje namna lilivyo?
Tunaenda robo finali, uhakika upo wa kushinda. Tunapambana kwa sababu timu ni bora. Uhakika wa kufika robo finali huko.
Mwenzako hapa anasema kwamba hatihati kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kiburi unakipata wapi?
Kiburi kipo kwa sababu timu yangu Simba naiamini kwa kubadilisha matokeo. Kama inaweza kubadilisha matokeo dakika za mwishoni, nini kitakachoshinda kwa kubadilisha matokeo timu zinazokuja?
Sio kwamba ilikuwa ni fluke ile.
Hapana. Kwa sababu gani? Mwamuzi ndo anayeweza kumaliza mchezo, hawezi kumpangia mwamuzi kwamba maliza mchezo, yeye ndo mwenye mwamuzi. Wangeweza wao wangeingia kati wachezeshe mpira.
Sawa bana, mashabiki baadhi ya Simba wanasema wanashinda lakini hawaoni boli likitembea, yaani wanacheza mpira wa kawaida sana. Kwa jinsi unavyowatazama Simba, unawatazama vipi?
Simba ni klabu kubwa sana. Simba ni klabu kubwa sana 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 sana.
Wewe ni moja kati ya watu ambao wanacheza mpira hapa mkoa wa Kilimanjaro. Kiwango cha Simba namna wanavyocheza unakitazama vipi?
Simba kwa sasa hivi kiukweli imebadilika, kwa sababu tulikotoka huko ni Simba ilikuwa kila mechi ni inapigwa, kila mechi inatoa matokeo mabovu, lakini sasa hivi kidogo tuna matumaini sana wachezaji wetu wako wana fitness nzuri tofauti na wenzetu. Sisi kila mechi ni raha tu, ni burudani kabisa.
Tukio la kuvunja viti jana unalizungumzaje?
Ile inaweza ikawa ni tempa ya mashabiki tu kwa sababu mpira jana hujaisha. Ilitokea vurugu, baada ya vurugu refa ikabidi alindwe pale, mpira ukamalizika kwa staili hiyo, lakini mpira haukuisha kwa amani kama tulivyozoea siku mechi nyingine zinavyoisha.
Kwa mpaka sasa mpira wa jana hujamalizika. Kwani mwamuzi akupuliza kipenga cha mwisho?
Ni baada ya ugomvi. Yeah, baada ya ugomvi.
Lakini alipuliza kipenga.
Sina hakika kwa sababu sikusikia, niliona tu kwamba ile mashabiki wa wachezaji wa timu benchi fulani wameingia uwanjani. Baada ya kuingia uwanjani nao walinzi wakaja wakamgadi refa pale, ikaisha kwa staili hiyo. Lakini mechi nyingine zinamalizikaga watu wanapeana fair kabisa, amani amani hivyo.
Kwa hiyo kwa ile tukio ambalo limetokea jana, unadhani kwamba inaleta taswira gani, najenga picha gani hasa kwa soka letu la Tanzania?
Ni mbaya sana, ni mbaya, ni mbaya sana, ni mbaya kwa sababu mimi nilitegemea kuona ni mashabiki wa timu pinzani ndo wanaleta vurugu, lakini kama ni wabongo wao wanaleta vurugu, haileti picha nzuri.
Lakini wao ndo walianza.
Nani walianza?
Si walianza wale Waarabu?
Ndio walianza kwa sababu si baada ya mashabiki wa kuona kwamba wao wanavunja viti au labda wanaleta vurugu, na wao wakaamua kuanzisha. Yeah, kwa sababu kuna shabiki nilimuona kabisa ananyosha mkono anasema angalia wale wanavunja viti wanaleta vurugu. Na wao si unajua tena wabongo damu inachemka, wakabidi walete.
Sawa, ikabidi na wenyewe wavunje viti. Kwa kumalizia, labda pengine unawatazama vipi wapinzani wako wa Yanga?
Wapinzani wa Yanga wao watatujadili vibaya, lakini wakubaliana na matatizo. Wale ni kama ngoma, kila mtu anajipigia.
Haya bana, Yanga ni kama ngoma, kila mtu anajipigia. Hapa hamna mshabiki wa Yanga hizi. Mama ni shabiki wa Yanga? Eh? Bana, wajamaa wanasema nyie ni kama ngoma, kila mtu anajipigia. Njoo tukae tuko hapa mshua. Eh? Wajamaa wanasema nyie ni kama ngoma, kila mtu anajipigia tu bana.
Sio kweli. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kusare. Hayo yote yanayotokea ni matokeo ya mpira, ila bado hatujakataa tamaa. Mechi zipo bado, mechi tatu. Tuna mechi mbili nyumbani, moja ugenini. Na imani tutapata matokeo mazuri na tutaenda robo finali.
Maana mashabiki wa Simba wanasema wale ambao walioanza kuvunja viti jana ni mashabiki wa Yanga, wenyewe wahusiki hata kidogo kabisa.
Ah, kaka, mechi ni ya Simba, mashabiki ya Yanga anahusikaje na kuvunja viti?
Safara wa Mamba Kenge wakosekani.
Ah, ni sawa lakini
Safara wa Mamba Kenge wakosekani. Yeah.
Ni sawa lakini mashabiki wa Yanga hawahusiki na swala la Simba kuvunja viti. Waliovunja viti ni mashabiki wa Simba na wale wa SS Spells.
Hivyo hivyo. Waarabu.
Ndio.
Bana, kwa hiyo Yanga hawajahusika kabisa kwenye kuvunja viti.
Yanga hahusiki kabisa na masuala ya kuvunja viti.
Labda tukio kama hili hapo unalizungumziaje? Ni moja kati ya tukio ambalo tulilishuhudia mwaka 2016 katika dimba hilo la kwa Mkapa na hatimaye limejirudia tena kwa mwaka 2024.
Mimi naona sio tukio zuri kwa kweli, sio tukio la kimpira. Naona kafu wachukue hatua zao, waangalie haya mambo, sio matukio mazuri kwenye soka, yanarudisha soka letu nyuma.
Kwa kama ni adhabu apigwe nani pale? Apigwe Simba ama apigwe wote?
Adhabu mimi naona wahusike wote. Ndio, kwa sababu ukiangalia ile tukio mashabiki wa SK Space ndo walianza kuvunja viti, ila na imani hata mashabiki wa Simba wengine pia walivunja viti baada ya kuona wale jamaa nao wamevunja viti.
Bana, wahusike wote au inakuwaje hapo?
Tuachie TFF wenyewe. Wataamua.
Kwa sababu tayari waziri wa sanaa, utamaduni na michezo ameamuru kwamba barua iandikwe kwa upande wa klabu ya Simba Sport Club ya kupewa taarifa ya uharibifu ambao umetokea pale kwa siku ya jana.
Hamna jinsi, kwa sababu mashabiki, kuna kipindi pia mashabiki walizingua, ina maana klabu ikapigwa faini. Kwa hiyo kama ndio hivyo, hamna jinsi.
Labda neno moja kwa mashabiki, kama mshabiki wa timu ya Simba Sport Club, lakini pia mshabiki wa michezo, neno moja tu kwa upande wa mashabiki pindi wanapokuwa wanakwenda uwanjani pale hivi.
Mimi kikubwa ni kwamba si tuangalie mpira, kwa sababu mpira pia kama alivyosema ndugu yangu hapo una matokeo matatu: kushinda, kudraw au sare. Tukubaliane tu na matokeo. Tempa hizi kupigana, kuvunja viti ni moja kati ya nidhamu mbaya.
Sawa.
Ya, kwa sababu kuna muda unaweza ni mashabiki ndio wanafanya hivyo, lakini inakuja kuhusishwa klabu kwamba klabu ndio ina ya.
Bana, neno moja kwa mashabiki, ndugu yangu wa Yanga hapa.
Mimi niwaambie mashabiki wa Yanga tusikate tamaa na timu yetu, nafasi bado ipo, tuendelee kushirikiana na imani tutaenda robo finali.
Kwa kujazia kwa mashabiki wa Yanga, wao walisema wanataka kucheza na Malaika. Kwa hiyo sasa hivi wanacheza na Malaika. Kila mechi wao ni kupigwaga tu. Mpaka watubu. Yaani mpaka watubu.
Bana, mnatubu lini bro kabla hujaondoka? Nini mnatubu? Wanasema ndio na malaika, lakini wale ni nyuki tu, bado malaika hajatokea hapo.
Mimi naamini ni matokeo ya mpira tu, kwa hiyo hamna cha malaika wala cha nini, hayo yote ni matokeo ya mpira tu. Yanga ni timu nzuri, Yanga ni timu nzuri, isipokuwa walipotana tu kwa muda, ila nina imani watarudi kwenye fomu na mashabiki watapata furaha kama kawaida.
Kauli yao inawatesa. Muulize nani anatakiwa sasa hivi acheze ili wapate matokeo. Watu kikosi chote sikipo.
Hao wachezaji tulikuwa na injury, ila wachezaji ndio wao wanaanza kwa sasa hivi ndio wachezaji wanaanza kurudi, ila tulikuwa na injury kama
Nani injury? Nani?
alikuwa Clement Mzize injury, ila naona asharudi. Alikuwa Khalid Aucho injury, ila naona asharudi. Alikuwa injury Shadrack Boka, ndo mpaka bado leo hajapona, ila tuna imani
Wewe una imani kwamba watu wakirudi unashinda?
robo finali kawaida, yani robo lazima twende. Hao wote wakishapona, nina uhakika 90% robo tunaenda.
Bana, robo finali kawaida. Sasa ngoja tumalize hapo hivi. Kama Yanga wakienda hatua ya robo finali, pengine wewe unaahidi nini mshua?
Yanga akifika robo finali.
Akifika robo finali.
Sio robo finali, hii mechi inayokuja tu akishinda, mimi nakuwa shabiki wa Yanga. Haizi shinda huyo. Dola ashinde njaa.
Kama Yanga akishinda dhidi ya TP Mazembe au mechi ya ligi kuu.
Hawezi shinda hata ligi kuu yenyewe atoboi.
Sasa ngoja tuwekane sawa kwamba Yanga akishinda mechi ipi? Mechi za ligi kuu hizi anaporejea hapa mwezi huu ama mechi za kimataifa?
Yaani kwa ligi kuu kiukweli, yani mechi zinazofuata lazima apigwe. Lakini kwenye klabu bingwa hamna sehemu anaenda brother.
Kama akitoboa unakuwa shabiki?
Itakuwa ametubu. Siwezi kuwa tena shabiki.
Umesema bana wakitoboa Yanga wanakuwa shabiki wa Yanga.
Yaani iko hivi.
Wewe umesema Yanga akishinda unakuwa shabiki wa Yanga.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kubali. Yanga akishinda hii mechi labda wametubu, lakini hawezi shinda. Labda atubu.
Watu kasemaje? Tunataka tuwekeane ahadi hapa kwamba huyu jamaa atatoa ahadi yake na wewe utoe ahadi kwamba kama Yanga wakishinda wewe unatoa ahadi gani, alafu tutakwenda kusikiza ahadi ya bro wa Yanga hapa.
Yanga akishinda mimi nitamnunulia ujezi ya Yanga. Maana uwezo wa kununua hana, nitamnunulia jezi ya Yanga.
Ah, wewe hizo za robo,
Bana basi poa, sawa, atakununulia jezi ya Yanga. Kama asiposhinda.
Nitakuja hapa namkabidhi jezi yake. Nitakuja namkabidhi.
Sawa.
Hizo za rao.
Kama Yanga asiposhinda.
Mechi ipi ambayo Yanga unasema asiposhinda sasa? Mechi ya ligi au ya kimataifa?
Ya kimataifa hawezi shinda mbele ya Mazembe.
Ah, Mazembe wa kawaida sana.
Kama mkishinda, kama msiposhinda unaahidi nini?
Anaidi nini? Asema anaidi nini? Mimi namuahidi jezi ya Yanga utakuja hapo.
Hebu sema bro, boy. Umeahidiwa tayari jezi ya Yanga.
Hawezi nunua jezi bana.
Ngoja kwanza.
Wenyewe kununua jezi huyu.
Tuseme ahadi yake ni hiyo hapo kwamba atanunua jezi. Wewe kama wewe ahadi yako unatoa ni nini?
Yanga
Kama Yanga asiposhinda dhidi ya TP Mazembe unatoa ahadi gani mechi inayofuata? Maana hiyo ni Januari hiyo.
mimi siwezi ahidi kitu kwa sababu mpira hautabiriki.
Ana imani na timu yake. Ana imani na timu yake.
Mpira hautabiriki.
Amini wachezaji wake.
Unaweza sawa, nitamnunulia jezi ya Simba.
Au unaona mnunulia jezi ya Simba?
Nitamnunulia jezi ya Simba.
Tunampiga nyingi tu bongo hapa.
Bwana, njoo brother huku. Bwana, umemsikia bro anasemaje hapo?
Mazembe anakaa nyingi tu. Mazembe mbovu tu, yeye juzi tumemkosea kidogo yule.
Anasema ameshinda kwa fluke.
Wafuruku furuku ndio nini? Game sasa hivi wachezaji wangu wanarudi kwenye form vizuri sasa. Tumeona mwenyewe Mzize, Dube naye sasa hivi miguu ishaachia sasa. Ni mwendo wa nyavu kucheka na nyavu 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 tu.
Ila
Wewe waambie waje sasa hivi, waambie waje wote, mwambie aje Bongo sasa hivi.
sawa, bana, tumeshuhudia jana pia mashabiki wamevunja viti. Kitendo hicho unakizungumzaje kama shabiki?
Ni wajaelewa mpira nini? Mpira ni burudani, mpira ni furaha, mpira ni yani fanya mpira kwa kama govi, kama vita. Ni uelewa mdogo.
Na Simba wanasema nyie Yanga jana ndo mmevunja viti.
Kivipi? Wale sio ilikuwa tunacheza jana. Simba ilikuwa inacheza jana, Yanga ndio ilikuwa inacheza jana. Yanga
Sema mashabiki bwana, nyinyi wasi wa Yanga jana ndio mmeng'oa viti.
Yaani mashabiki wa Yanga ndio walikuwa wanacheza mpira jana jamani.
Nyie mlivaa jezi ya Simba kuidhalilisha Simba. Ila nyie ni Yanga. Nyie Yanga ndo wamefanya.
Simba jana mlikabwa ko mwanangu, umetokea kwenye ventilation.
Huo ni uongo. Huo ni uongo.
Sasa ile majaji nini mpaka refa anaongeza madakika mengi nini ile. Sasa wale wajamaa kakasirika wale. Walipokasirika wakarusha maneno mabovu ndio ile maviti mnang'oa maviti nyie mnapiga mafaini nyie mnalipa nyie mtalipa nyie. Wewe Simba, alafu Simba bado hajajipata tulie, bado kajitafuta. Alafu mwacheni Perewa mna mdomo sana.
Tumejipata kamdomo.
Bado.
Kamdomo.
Wewe timu ile Yanga tunapiga saba ile. Ile timu ya jana ile tunapiga saba ile.
Nawaambieje? Nyie ni ngoma, kila mtu anajipigia brother.
Soko kuu hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, maeneo ya kwa Ima Supply. Bana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona kama kinyonge sana, alafu jana mmeshinda mechi?
Hamna kawaida, sema mechi ilikuwa ni ngumu. Matokeo ndio aliamua.
Matokeo aliamua. Jana mmeshinda 2-1. Kundi ni gumu. Timu tatu zina pointi 6-6. Sakshafieni wenyewe ndo wanashika mkia kwenye grupu hilo wakiwa hawana pointi hata moja. Lakini tulitokea namna, tulishuhudia namna vile ambavyo ilitokea ile sintofahamu, viti vikarushwa. Kama shabiki pengine pamoja na matokeo yamekufurahisha kwa siku ya jana, ile unalizungumzaje?
Sema wale jamaa wana makosa. Kwa sababu angekubaliana na matokeo tu kama ameshafungwa basi. Bila kung'oa viti ni hawajafanya vizuri.
Lakini pia nyewe mling'oa.
Sijui kama tuling'oa, lakini labda nitafuatilia.
Labda utafuatilia. Kwa hiyo bado una uhakika kama mashabiki wa Simba waling'oa viti?
Bado sina uhakika. Bado sina uhakika.
Kwa hichi ambacho kimetokea nadhani kinajenga taswira gani katika swala zima la soka hapa Afrika kwa vurugu ambazo zimetokea kwa siku ya jana katika dimba la kwa Mkapa?
Hiyo ni mbaya. Anaweza kafungiwa na kafu. Au saa nyingine nyuma mashabiki wasiingie uwanjani. Kwa mambo ni mengi.
Sawa, mambo ni mengi. Binadamu unaitwa huko. Dada, wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Njoo basi kwa huko dada tuongee. Tuongee tu kuhusu mechi.
Hebu njoo kwanza.
Binadamu njoo kwanza huko mhudumie dada. Wewe binadamu mhudumie dada. Dada amesema ni shabiki wa Simba na hataki kuongea. Sawa, nipo na mshabiki mwingine wa Simba hapa.
Kivipi?
Jamaa anakula mbegu, unakula mbegu za maboga. Zinasaidia nini hizi?
Hizi kawaida tunaona mawacho haya. Ukiona ile pira hata la Simba unaona uko wa mbali tu unakuwa unapoa nalo.
Wala saa jana mmecheza mmeshinda. Matokeo kwanza jana mmeyapokeaje kama mashabiki wa Simba?
Sisi kama wana Simba kwanza tumefurahi sana. Maana kwa game kama ya jana tulikuwa tunahitaji sana ushindi. Ukiangalia na kundi lilivyokaa. Kwa mechi kama ya jana mimi kwa upande wangu nimefurahi sana. Siangalii kiwango kilichochezwa mpira kwenye jana mechi ilivyochezwa, lakini angalia matokeo tuliyopata. Ilikuwa tunahitaji sana.
Matokeo mlikuwa mnahitaji sana.
Sana.
Mmepata ushindi, kundi linaonekana kuwa gumu, timu tatu zina pointi 6. Nadhani kuna kutoboa pale. Bravo huyu hapa Constantine Simba.
Ya, mtu anayetoboa pale anajulikana. Yaani sisi robo finali ni jambo la kawaida.
Kwa hiyo kwenye kundi nadhani mnaweza mkaenda nani na nani?
Yaani pale Bravo na huyu mwingine hajaangalia wenyewe. Mmoja ashuke, mwingine apande. Sisi kutoboa ni uhakika.
Ni uhakika.
Inajulikana hiyo. Maana ukisema kwamba sisi tuliopo kwenye ile kundi itakuwa ni aibu sana. Yaani wewe mwenyewe mwandishi unaelewa kwamba Simba kuvuka robo finali ni jambo ambalo kila mtu amelizoea. Sio kwamba sisi tunafanya labda tunaenda kubahatisha.
Mwaka robo.
Hawa ndugu zetu. Si hata kitu mwaka robo, lakini kitu ambacho ni kawaida. Yaani muda wote sisi tunasema tunaenda robo finali tunaenda. Sasa hivi tunajipanga ili kwamba tufanye kata mchakato milioni hapa Bongo. Maana ndugu zetu tunaona nao.
Sawa, jana tumeshuhudia kitendo pia cha mashabiki kufanya kitendo ambacho si cha kiungwana kwa upande wa timu zote mbili, swala zima la kuweza kung'oa viti. Ili kama mshabiki wewe umelipokeaje na unalizungumziaje?
Sio mashabiki, yani sema wale wageni ndio walileta shida. Kwa hiyo hivi Simba si ndio tumeshinda. Kwa hiyo sisi tunaweza tukashinda afu tukang'oa viti. Waliopigwa ndio wameng'oa viti. Alafu na mpira unapoongezwa dakika, sio kwamba umeongezwa kwa timu moja. Kwa hiyo Simba alikuwa anacheza peke yake. Mpira unaongezwa kwa timu zote mbili. Mpira umeongezwa, hata angalia mechi ya jana ile ya nani Bravo na yule. Zimeongezwa dakika 4, imechezwa mpaka dakika 7. Hawa Arabu ukiongezea dakika wanalala. Sasa wale siku hizi wamba wanaenda na muda. Wewe umelala, tunaangalia muda. Umelala sekunde ngapi? Ziko hapa kwenye kitabu. Sasa wenyewe wanalala, kumbe wajuba tunaangalia muda. Wamefungwa wanaleta vurugu. Kwa hiyo Simba watahitaji vurugu kwamba sisi tumeshinda, alafu tung'oe viti. Tunakuwa ni vichaa. Aliyeng'oa viti ni yule aliyopigwa, kwamba hajalizika na matokeo aliyopata hapa. Lakini kama ni mtu ambaye anajielewa. Umefungwa poa, Umeongezewa dakika hizi zilizoko hapa, pambana kama mpira. Maana yeye angepambana, Bravo angeshinda kwenye zile dakika 9 tulizocheza. Mngeongea. Mngechukulia jambo kawaida tu kwamba dakika zimeongezwa, Simba ameshindwa kuzitumia. Lakini Simba sisi baada ya dakika kuongezwa tukapambania. Na sisi kawaida yetu Nkana tulimpiga hivi hivi. Huyo mwingine nani, wote wanapigwa dakika kama hizi hizi.
Za mwisho mwisho za jioni.
Za jioni ndo za kwetu. Yaani tukikukosa kwenye huko unajua jioni lazima tufanye jambo letu.
Sawa.
Sisi mpaka mpira unaisha tulikuwa na ushindi huko pale pale.
Mechi ya marudiano nadhani kwamba itakuwa ni nyepesi sana kwa upande wa Simba hasa atakapokwenda kule kwa upande wa Tunisia.
Mechi ya marudiano lazima itakuwa ni ngumu kwa sababu kwanza jamaa nao kwanza kulingana na hizi fujo lazima sisi kule tujiandae kwamba ubaya ubwela utakuwa kule kule pia. Lakini sisi tunachohitaji hapa Bongo hatuachi mtu. Huko kunakofuata tunaenda kutafuta pointi moja. Pointi moja, huyu mwingine tutajua anaenda kumalizanaje. Bravo huyu ni nani? Maji ya nani tu ya soda.
Maji ya soda.
Tunaenda kupambana naye hivyo hivyo.
Haya bara, shabiki wa timu ya Simba anasema yeye hajang'oa viti kabisa. Inakuwaje mtu ashinde alafu ang'oe viti? Ambao ameng'oa viti ni wale ambao wamefungwa, lakini viti ni takriban 256. Unaweza ukajiuliza, je, mashabiki wa timu hiyo walikuwa 256 ama kulikuwa kuna swala zile la purukushani la kurushiana viti? Sawa. Aziz Ki, njoo na hizo nani zako hapo.
Nimeshika kuchukua hoho zangu basi.
Wanasema
Mashabiki wa Yanga na wameshindwa kuchukua hoho za njano, wangeshinda ningewapa hii.
lakini wale jamaa jana wanavaa nyeupe, kuna hoho nyeupe.
Hoho nyeupe, hoho nyeupe hamna. Iko red tu na njano na green.
Red, njano na green, sawa. Mara jamaa wale jana walikuwa wamevaa jezi gani nyeupe?
Nyeupe ndio.
Nyeupe. Simba alikuwa amevaa nyekundu.
Ndio.
Ah, basi kwa hiyo hamna hoho nyeupe.
Hamna.
Mimi nikipita nazo sawa. Matokeo jana unayachukuliaje?
Matokeo nimeyafurahi sana, timu yangu Simba imeshinda, imefanya vizuri, ila kuna kitu kidogo tu wachezaji wamenikera. Wachezaji wa Simba jana walikuwa wachezi kwenye mfumo. Walikuwa kama vile watu walikuwa wanalazimishwa, watakuwa wajitahidi. Mechi kama ile ya jana kwa wale jamaa kwa kufunga kama magoli, nilikuwa natarajia magoli 5 au magoli 4, 3 na kadhalika. Ndio.
Sawa, tukio la uvunjwaji wa viti kama mshabiki umeliona walizungumziaje?
Uvunjaji wa viti ni hao majamaa ndio wameanzisha, kwa sababu kama huwezi ukashinda alafu uvunje viti. Ukishindwa ndo lazima utaleta vurugu.
Unaanza vurugu.
Ndio.
Ona nyinyi mkajibu kwa mapigo kusema kwamba mmeanza, sisi tunalimalizia.
Ni kweli, hata wewe mwenyewe mtu akikurushia ngumu huwezi kumwangalia na utarusha.
Inabidi saa nyingine kuna subira, unasema unakuwa zako mpole.
Hapana, akizidi lazima unao utarusha tu.
Fresh. Sawa bana. Meya hapa amekuja anasema bana, nyie Simba ndo mlianza fujo bana, mmeanza kung'oa viti. Kwamba
Walikuwa hawana sababu ya wao kuleta kuanzisha fujo, kwa sababu mmeshashinda, inatakiwa muondoke kwa usalama na amani. Sasa fujo za mnanyanyua viti vya nini wakati vile viti ni mali ambayo inatakiwa ichezwe kesho kutwa kwenye AFCON.
Bana, nyie mashabiki wa Simba ghadhabu ilikuwa ni nini wakati mmeshashinda?
Yaani sisi ilikuwa hivi. Mpira umesha, goli limeshaingia. Sisi tunashangilia. Sasa Waarabu kulingana na ubaya ubwela ulivyowakolea, ikabidi waanze kung'oa vitu kuvitupa nani, kuwatupia watu. Lakini kwa jinsi ambao wewe kama binadamu, yaani mtu akikupiga, huwezi kureact kwamba wewe uonekane tu mnyonge hapo kwa nyumbani. Na sisi ikabidi sasa sisi hatukung'oa kiti. Simba hawakung'oa kiti hata kimoja. Waarabu walikuwa ndo waling'oa viti. Viti vyote ving'olewa na Waarabu. Yaani hata ukiangalia kwenye taarifa yoyote ile, hakuna mtu anayekuambia Simba aling'oa viti. Hivi wewe umeshinda game, utang'oaje kiti? Leo ng'oa kiti, umeshinda game, kiti cha sababu gani? Haya, tumeshinda goli, tumefunga goli na Nkana Red Devil. Usikie kwamba kuna kiti kiling'olewa? Si kwa sababu mashabiki wa Nkana hawakuleta fujo. Angalia mechi zote tulishinda, tulishinda na AS Vita dakika za jioni kabisa, tunaingia nani makundi. Tuling'oa viti, hatung'oa kwa sababu mashabiki wa AS Vita walitulia, tukashangilia mpira, wakaondoka kwa amani. Lakini Waarabu walichokifanya, wenyewe Waarabu walitaka kutuletea fujo. Na sisi hatukuwa na namna. Kabidi turudishie nani? Ubaya ubwela. Sisi tumeongoza ubaya ubwela mwaka huu. Ukija kwa hivi sisi tunapita na wewe hivi.
Meya, hebu sema hapo hivi.
Huoni kwamba
Meya, unaweza kusoma kwa huku hivi.
Huoni kwamba
Kidogo njoo sema tuko hapa meya hivi.
Huoni kwamba mmeng'oa mali yenu nyewe wenyewe sasa kama mmeng'oa vitu, huoni kwamba mmeng'oa mali yenu, mali ya Watanzania?
Maana unaona?
Mmeng'oa mali ya Watanzania nyewe wenyewe.
Ndio maana mimi nimekwambiaje? Sisi hatujang'oa viti. Ila sisi tulichokuwa
Ulikuwa unaongea hapa kwamba mmeng'oa na nyewe mkajibu mashambulizi.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Kwa hiyo mmejibu.
Ubaya ubwela sisi hatujang'oa.
Kwa hiyo mmejibu.
Tumerusha makopo tu kule kama mpoe Waarabu.
Sasa unarusha makopo hili.
Sasa ndio maana mimi nimekwambiaje, nimekurudisha kwenye mechi ambazo.
Unarusha makopo hili.
Ndio maana nimekwambia Sasa Sisi tulijua tuking'oa kiti hiki ni kiti chetu, kesho tutakalia kiti.
Jibu kwanza, unarusha makopo ya nini? Watu wameshashinda. Sasa uone sasa hapo mpumbavu ni Mwarabu au ni wewe?
Sasa ndio maana nimekuuliza swali. Tumecheza na AS Vita. Tumecheza na Nkana Red Devils.
Nijibu kwanza swali langu, nijibu swali langu, Mpumbavu ni wewe, ni Mwarabu. Maana umeng'oa kitu chako.
Sasa ngoja.
Umeng'oa mali yako, mpumbavu nani hapa?
Mwarabu. Haya, tumecheza na Nkana.
Ni Mwarabu ni wewe. Mpumbavu ni nani hapo kaka?
Mpumbavu ni nani kati ya Mwarabu?
Mwarabu ndio mjinga.
Wewe ndio umeng'oa kiti chako, sema unamrudishia.
Sisi hatujamng'oa kiti chetu chochote kile.
Umeng'oa, unaongea hapa kwamba umeng'oa kiti.
Unaona kwamba sisi hatujang'oa kiti election hii.
Umerusha makopo.
Hatujang'oa kiti. Makopo tumewarushia. Makopo tena tulitaka tuwapasue kabisa, sio kwamba makopo tu.
Umerusha makopo kwa sababu gani?
Kwa sababu sisi tuko nyumbani.
Unakwenda kwenye michezo au kwenye vita sasa hapo?
Sisi ndio maana wanaje Simba nchi hii yote wewe mwenyewe unaelewa.
Nakuuliza nijibu swali langu, unakwenda kwenye michezo au vita?
Hakuna timu ambayo haifanyagi fujo. Simba tumecheza na timu kubwa au tulikuwa na matokeo, tunataka matokeo ya nguvu. Tumecheza tunataka kuingia robo finali. Kuna mechi tumecheza tunataka kuingia nusu finali lakini hatujafanya fujo. Tumecheza na Nkana. Tumecheza na AS Vita. Mechi za ambazo Nkana yeye anatoka Zambia anakuja hapa anajua kwamba mechi imeisha. Anakuja anapigwa 3-2. Kama unakumbuka timu alipigwa 3-2 3-1. Game inaisha vile Nkana wanaondoka kimya kimya. Nkana hawakuleta fujo. Amekuja AS Vita, Chama anafunga ile goli. Kuna fujo zilitokea. AS Vita aliondoka kaenda zao Kongo. Huyu Mwarabu kilicho nani? Kwani angalia mechi zote.
Bwana huyu mtu anijibu maswali yangu. Anijibu maswali yangu. Huyu mtu anijibu maswali yangu. Sawa.
Maswali anayouliza ni maswali hayana kichwa kwa sababu
Umesema umerusha makopo, unarusha makopo kwa sababu gani?
Kwa sababu tumesio viti.
Nijibu maswali yangu, unarusha makopo kwa sababu gani? Umeshapata ushindi.
Yaani kwamba swali umeshapata ushindi. Jazba inakuwa ni ya nini?
Sasa ngoja. Si tumeshapata ushindi. Kwani Simba ndo walianzisha, walikuwa watu wa kwanza kufanya vurugu? Simba walipofanyia vurugu Sisi tulijibu, sio kwamba tulifanya vurugu, tulijibu mapigo.
Mlijibu mapigo.
Hata kama ukisema Simba baadhi labda kama Simba tunachokwambia ni hicho.
Unamtetea kocha wewe.
Sisi hatukung'oa viti, ila makopo tulirusha.
Wewe ni mlinzi wa kocha. Wewe ni mlinzi wa kocha.
Yaani makopo tulirusha, amini kwamba. Makopo tulirusha kwa sababu sisi tulifanyia fujo.
Mbona mtu anijibu maswali yangu inavyotakikana?
Hebu msikilize bro hapo maswali.
Mimi hebu anijibu swali.
Anijibu maswali yangu. Umeshapata ushindi, unatakiwa utoke kwa salama, unarusha makopo ya kazi gani?
Hebu muulize.
Sasa nisikilize mimi ninavyokujibu. Simba hawakuanzisha vurugu. Simba walikuwa wanashangilia goli. Angalia kwanza wachezaji wa ile timu jana. Baada ya ile kuongeza zile dakika, wakaanza kumkimbilia hivyo kwenda kumfanyia nani vurugu. Hawa mashabiki zao nao huku tena wakaanza kurusha makopo kwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba angekaa kama yani kama tuseme kama wanawake wamekaa kama hawawezi kuwajibu wanaume wenzao.
Unajitetea kwa kurusha makopo au sio kwa kutoka kwa uwanjani?
Sawa. Wewe kama sasa hivi mimi nikurushie ngumi. Kwa hiyo unapoa tu kwa sababu umeshinda yeye.
Ndio.
Kwa wewe unaweza kufanya hivyo.
Kwa hiyo baada ya mashabiki wa timu pinzani kurusha makopo na wewe ukajibu mashambulizi na kung'oa viti vya uwanja.
Mimi sijang'oa kiti, ile ni kiti changu. Au ule uwanja wangu.
Kiti chako, mali sio ya kwako ile.
Ule ni uwanja wangu.
Unaona mtu hataki kunijibu maswali yangu. Viti vile ni viti vyetu vyote, wa Simba, Yanga, Mtibwa, kila mtu.
Sawa.
Vile viti vile.
Sasa hapa
Sasa ukituambia kwamba umeng'oa viti vyako, hapo hatutakuelewa.
Mimi sijang'oa, mimi nimekwambia kiti sijang'oa.
Unaona hatutamuelewa huyu mtu amesema ameng'oa viti vyake.
Simba
Ile ni kiwanja cha klabu ya Simba. Kile ni kiwanja cha klabu ya Simba.
mimi ndio nakwambiaje? Mimi napenda kubishana mpira kwa fact kwa sababu
Kile ni kiwanja cha taifa. Umeelewa vizuri? Kile ni kiwanja cha taifa, sio klabu cha sio kiwanja cha Simba kile.
sawa.
Umeelewa? Sasa kwa hiyo kwanza nitake radhi. Ukisema hivyo ni viti vyenu. Ile nitake radhi kwanza.
Sawa basi.
Vile sio viti vyenu.
Twende kwenye point. Point ambayo wewe unakwepa point.
Vile sio viti vyenu.
Nimeshamjibu maswali yake.
Ile kwanza nitake radhi. Vile sio vitu vyenu.
Viti sio vyenu, umekubali.
Yaani wewe sawa, hii tuepushe mtoto sawa, tumekubali.
Sio vyenu, sio vyenu.
Halafu twende kwenye point. Mashabiki wa Simba hawajaanzisha vurugu. Mimi hata kwa mashabiki wa Simba waliokuwa pale uwanjani, ningeshangaa sana wamerushiwa viti alafu wakapoa kama wanawake.
Yako wewe
Hata kama mwanamke ukimrushia kiti lazima kwanza atareact kwa sababu
yako ni mtu aanzishe fujo. Wewe ulikuwa unaangalia mtu anayeanzisha fujo na yeye ndio ujibu.
Nimekupa fact ambazo wewe mwenyewe umezielewa. Tumecheza mechi. Hii mechi ya jana sio mechi kubwa kwa Simba.
Nijibu maswali ya leo, tuache hizo mechi nyingine.
Hii mechi hiyo sio mechi kubwa, wala sio mechi ya pressure.
Tunataka mechi ya jana.
Ila tulikuwa na uhitaji na matokeo.
Tunataka mechi ya jana. Tunataka mechi ya jana.
Walioanzisha vurugu tumewalipa vurugu, lakini hatujang'oa viti.
Unaona majibu hayo.
Hatujang'oa viti. Utofautisha kung'oa kiti.
Kwa hiyo ndo majibu hayo. Bwana, majibu yake mimi sitaweza.
Majibu yapata.
Sio majibu hayo.
Sasa ndio maana nakwambiaje? Sasa wewe baki na mimi nikupe mpira. Hawa mashabiki wa Yanga wana makasiriko. Huyu ni mshabiki wa Yanga.
Hakuna makasiriko.
Huyu mshabiki wa Yanga. Sasa hivi wanachokiwaza hawa jamaa zetu watatoboaje kwenye ile kundi? Na sisi kwamba sio kwamba tunajisikia vizuri kwamba jamaa anakupitia hii. Tunajisikia vibaya sana. Ila tunaombea dua. Kama nao wanaweza kutoboa toboe, lakini kwa sisi kwenye ile kundi sisi tunaenda kutoboa.
Tunataka mlilete tunaenda fainali.
Kama Mungu akibless tena tunaenda kuongoza kundi.